Yangu Zaharani Yusuf Ali. Tunashukuru kwanza serikali kutujengea soko mzuri kabisa, yaani sisi wenyewe tumependa. Changamoto yetu ni samaki. Kwanza sisi tunawapata kwa shida, kwa sababu ni sawa sawa na tunashindanishwa wenye kipato cha juu na wenye kipato cha chini. Kwa hiyo sote tunaenda kushindanishwa pale mnadani, samaki na maana anakuwa ghali. Umefahamu eh? Haiwezekani kwamba mfanyakazi wa serikalini, yani aliyeko juu, au sio, anakuja sokoni anakwenda kununua samaki mnadani, wakati wao wanatakiwa wanunue samaki kwetu sisi. Kwa hiyo hilo swala serikali wanatakiwa waliangalie. Ni yangu kwanza, serikali hili swala la vibaraza hivi waliangalie, kwa sababu hivi vimejengwa hivi ndo soko yenyewe. Hili jengo ndo jengo tu, lakini hivi vibaraza ndo soko lenyewe. Kwa hiyo kama vitaendelea kuachwa hivi, ina maana hii soko hiyo faida yake kwa serikali itakuwa ni ndogo.
Naitwa Ahmed Seif. Mimi nafanya kazi ya kutengeneza samaki na para nauza, naenda kununua mnadani, kama kaja bosi kanunua samaki vile atakatengezewe na mparia wengine tunakatakata. Siku nyingine biashara inakuwa ni ngumu, siku nyingine kwa Mwenyezi Mungu anakuwa anasaidia. Kwa hiyo siku nyingine kununua samaki wa 200,000 ika pesa inakata hairudi. Lakini kuna siku nyingine kununua samaki 200,000 ukapata faida 50,000, 30,000. Kama sisi watu wa chini saa nyingine kama tununua biashara siku nyingine kwa ni ngumu, siku nyingine kwa ni rahisi. Kwa Mwenyezi Mungu siku nyingine ninapata, siku nyingine nakula hasara. Lakini ile biashara kwa inapanda kushuka. Hakuja mnada baadhi ya siku na kwa mnadani bei hali kubwa sana, hata kwa mteja akija kununua samaki ni kwa saa nyingine kimwenye kichwa kinamuuma, kwa sababu saa nyingine samaki anaenda kwenda mnadani pale anunua bei hali sana. Kwa maana unashinda hata kumuuza yule mteja. Mteja kama kumuuza samaki watano shilingi 20,000, anakuambia unauza hali. Kwa anataka bei rahisi kama 10,000, 15,000. Au na kwa hiyo kuendana kwa sababu bwana mimi simuuzie mteja shilingi 15,000. Huwezi. Kwa lazima unataka ile biashara uipange mwenyewe alafu muuzie ule mteja anavyotaka mwenyewe. Kwa vile vile saa nyingine biashara inapanda kushuka.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.